Pumzisho TV. Whoa, whoa.
Sasa huku ndio kuelekea Msingini.
Na huo unaujua? Mchana mbingu. Vizuri tu.
Wewe kutembea uweze. Maana hapo hata barafunzi hapo akifika juu anaanguka.
Mm.
Maana ile pumua yake na kwa tayari imezibwa na jani kimoja.
Mm.
Maana ile mkoa pale utakuta maji yanaruka na kwenda juu. Kwa sababu amechukua pumzi ya muda mrefu. Wala taratibu kuna teleza.
Mm.
Mlanzi ule. Kama kata na kokoto. Hapa hata gari kupita nayo ni muhaga. Magari udongo huu. Gari mpaka zinajuta kuzaliwa. Huu bwana ndio mto Mkokozi. Mto huu kwa yakini ulikuwa na mambo mengi sana. Kwanza waganga walikuwa wanautumia sana. Mto mpaka ulisusa ukakauka kabisa, ulikauka kabisa.
Mm.
Huu usione hivyo maji tele tele haya.
Kwa sasa kipindi cha masika ndio maji kama sasa yamejaa kama hivi sasa hivi.
Huu wakati mwingine maji huwa yakifurika yanafika juu kule yanapanda. Kule yanapanda mpaka juu kule maji mbali tunayoyaona yanakuwa ndani ya maji ya mto Mkokozi haya. Lakini huu mto umekuwa kama mzimu, sijui kama kiumbe chenye kusikia, sielewi.
Mm.
Huwa unakauka mkavu kabisa huo, kwa sababu watu wanaofanyia vitu sio.
Jina la mto Mkokozi limetokana na nini? Labda lina asili, unafahamu labda asili yoyote au ni watu tu wenyewe wenyeji wamekulitunga jina la mto Mkokozi?
Asili ya Mkokozi
Au watu wamelikutia tu jina la mto Mkokozi?
jina tumelikutia sote, lakini unapokaa na wahenga kuwauliza ni wajibu.
Mm. Mm.
Imeshindikana kukaa na wahenga, hutaki kuwauliza. Kama una ile akili yenye kufikirika, basi fikiri halafu ndio upate majibu.
Mm.
Unafahamu?
Ha?
Kwa sababu unaposema Mkokozi, hii ina maana kwamba kusisitiza, kukokoteza.
Mm.
Unafahamu? Kwa sababu unaposema mkokobo maana yake ile laini laini. Mkokobo.
Na mto huu ndio uko eneo hili eneo la Toa Ngoma kule juu kuvuka kwa maana mara nyingi mimi ninapofahamu mito inaweka mipaka, utakuta eneo la huku linakuwa eneo fulani, eneo la huku mto huu nao umetenganisha eneo hili la nani la huku tuseme Toa Ngoma na uko juu labda kuna eneo lake lingine huko kule kunaitwaje kwa juu?
Huu mto kwanza ndio mpaka wenyewe
Mhm.
kati ya Mkuranga na Temeke.
Ah, ina maana mimi nikivuka pale kule Mkuranga.
Yaani umeona ikaravati hili jiwe hili liko Temeke, kata Toa Ngoma, mtaa Goroka A.
Mm. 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 Mm.
Ukilifika lile jiwe la pili la karavati lile, wewe pale bwana wakikudaka pale, sheria za Mkuranga zinaanza kufanya kazi pale, kata ya Mwandege, mtaa wa Vicheji.
Eh. Sheria za Mkuranga zinafanya. Okay.
Pale ndio sheria inaanzia hapa. Ukitoka kule umekuja huku, tumekutia nguvuni huku. Utakuja mkeka.
Sheria za Toa Ngoma. Alafu hili neno bado neno tu ni bado nashindwa kulipatia maana, maana nasikia watu wanatamka tofauti tofauti.
Sheria za Toa Ngoma Temeke.
Wengine wanasema toa ngoma, wengine tua ngoma. Kwa hiyo ni kutoa ngoma ndani au ni kuitua ngoma kutoka begani? Yaani sijaelewa mpaka leo maana asili yake ni nini, toa au tua?
Asili ya hili neno
Mm.
Toa Ngoma.
Toa ngoma.
Lakini wengine huita Tuangoma, wengine huita Twangoma.
Ndio maana mimi
Unaona eh? Lakini wote bado wana maana ile ile Toa Ngoma, ila tu lugha ndio inawaponza. Huyu anasema Toa Ngoma, Tua Ngoma, Twangoma. Unafahamu eh? Lakini wote bado wanakusudia Toa Ngoma. Asili ya Toa Ngoma haikupatikana hapa. Asili ya Toa Ngoma iko Toa Ngoma yenyewe. Kwa sababu palikuwa na mila na desturi na miiko. Huo mji wa Toa Ngoma wenyewe kabisa, kitovu cha Toa Ngoma yenyewe upo mpaka leo, lakini ile sehemu ilitokea dimbwi la maji.
Kwenye sehemu ya treni ambayo ilipatikana jina Toa Ngoma kuna dimbwi.
Chimbuko la jina la Toa Ngoma. Pale kuna dimbwi la maji kubwa tu, wala sio dogo. Palikuwa na mji ulikuwa uko vizuri, lakini unajua kutokana na mambo ya mila na desturi wakawa wameweka ile utaratibu ya kwamba kupaa moto mwisho saa 12, kutwanga mwisho saa 12, sijui miti ya mbazi sishe jikoni, unajua vile vitu katika imani kuitengenezea mazingira ili mradi mambo yaweze kukaa sawa, kutafuta Mungu wa kweli yuko wapi na masharti yake ni yapi. Watu ndio tukaanza kuongeza masharti kwenye miti mpaka kwenye vyakula.
Sawa sawa.
Maanake haramu ambayo kaipanga Mungu sisi kwetu tunakuwa halali, na ile halali ambayo Mungu kaiweka sisi kwetu tunakuwa haramu. Ukiuliza vipi, usile pudi, anazuru yule. Kumbe yeye tu alikula ngili kampinduka mchango, katapika, basi tena ndio ukoo wake wote huyu hali hafai kuliwa huyu. Usimshike kitolondo tababuka.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo Toa Ngoma watu walifikiwa na ugeni, wazazi wako shamba, mle ndani kuna wali, chakula hakuna, kilichokuwepo ndani ni cha kutwanga, tunafanyaje na hapo ugeni ushatufikia? Tukiacha kushughulikia hili, wazazi watakuja kulalamika. Tukilishughulikia hili itakuwa ni vizuri, kwa sababu wageni watapata kula na sisi wenyewe kadhalika vivyo hivyo. Vyema wako wazazi wapate, kama hakupata vyema warudi navyo, kama hakurudi navyo tutwange mpaka tumbuka maji ya kutoka mtu. Sasa kila saa 12 jioni paka panalia ngoma pale mahali.
Mtazamaji atakuwa kaenjoy. Mtazamaji wa Jamvi la Uhenga, leo tuko maeneo ya Mto Mkokozi.
Naam.
Ile eneo linapatikana sehemu moja na paita ndo kama unavyosikia jina la Toa Ngoma. Bondeni kidogo unashuka, ukivuka huo mto ndo Vicheji huko, sijui ndo Mkuranga umesikia.
Mwandege hiyo.
Unaona ile eneo tutakuonesha vizuri jinsi mto jinsi ulivyo, limezungukwa na mitomondo, hiyo inaitwa mitomondo.
Mitomondo sawa kabisa.
Miti ambayo inakaa pembeni. Mwenye mwenga
Yaani ulipotaja hivyo tusina ubishi nayo, ni kweli.
Mitomondo. Imezunguka pembeni ya mto na mto sasa umefurika maji, lakini unasema kuna muda unakuwa unasusa huko.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona, kutokana watu wanatimua nyanga zao kwa juu, wanakuja kufanya mambo yao huko, wanapiga majosho na nini. Kwa hiyo kuna muda unasusa. Lakini sasa hivi Mungu neema zake, maji yale pale yanatiririka. Umeona, tuko eneo la Toa Ngoma, si Toa Ngoma.
Toa Ngoma.
Kama ulivyosikia limetimuka maji sehemu.
Toa Ngoma.
Mungu akijalia siku fulani, kama ukiendelea kufuatilia Uhenga, tutakwenda kuangalia ile bwawa la Toa nini la Toa Ngoma, tutakwenda chanzo chake.
Toa Ngoma, chanzo cha Toa Ngoma. Sawa kabisa.
Ilipo timu karibu ya watu baada ya kutoa ngoma akatoa kinu akaja kuliamsha bwimbwi hapo, timua maji shu. Mwisho wa siku ngoma yenyewe kutoka, hadi imebaki jina mpaka leo.
Basi familia zimeteketea.
Umeona? Basi tumekuja kuangalia tu mazingira ya Uwengani. Unajua Uhenga tuna vitu vingi sana ambavyo wewe mtazamaji unaweza ukaenjoy sasa kwa kipindi kama hiki cha sasa hivi. Maji kama vile mto Mkokozi huo, mitomondo kama hivyo, tushapata historia ya jina. Kwa sasa hivi tunarudi tena juu zetu kule kule Uwengani, sababu unaona safari kidogo ndefu mpaka jasho linanitoka hili. Mwenga mwenyewe kashazoea, unaona jasho linanitoka. Safari imekuwa ndefu, milima, udongo mwekundu ukiangalia chini huko kama nimetoka Gairo kuchimba viazi. Umeona? Kuja kufuata mto Mkokozi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana Uwengani utakuwa unayapata kama hivyo historia ya nini? Ya Toa Ngoma leo tumeipata kidogo, lakini tutaidadavua kiundani bado tutapokwenda eneo husika la lilipotokea tukio pale. Na bado watu na bado mambo mengi tu tutakwenda.
Hata leo.
Tutakwenda mapango huko Mwambisi, Mavya Popo. Ehe, Mwambisi Mwenga anakuwa anapafahamu ile.
Bila shaka vizuri mno.
Ile ni maeneo gani kule, wapi ile?
Ile pale inaitwa Kisarawe.
Kisarawe. Kisarawe.
Kisarawe mjini, eneo la Mwambisi, mapango ya Popo. Na mara ya mwisho nakumbuka kukutana naye pale mtu mmoja alikuwa anaitwa Adam Kuambiana.
Adamu kitu kwa marehemu ndio tulikuwa naye kule.
Marehemu, naam. Nilikuwa mara ya mwisho kukutana naye pale katika setting zake.
Uhenga atakupeleka. Uhenga atakupeleka kule. Umeona, nadhani kama utaendelea kuangalia Uhenga episode 2 tutakuja na vitu nitaka tuvizungumzie leo, lakini sasa tumekuja kwenye mzee kana twende katembee tembee kidogo, lakini leo na mada ya rupia. Okay, mtazamaji wa Uhenga, kama ulivyoona mzee Uhenga alivyotuhadithia historia ya mto Mkokozi, Toa Ngoma, na bado kuna mazingira mazuri ya mitomondo na maua mazuri kama haya. Mzee, umeona liua hili? Unalifahamu kidogo na historia yake kwa ajili ya mtazamaji na elewe kitu, sababu naona kuna maua mengi sana yameoteshwa katika mto Mkokozi.
Ni kama aina mbili au tatu. Nyingine huwa inaitwa katika majava Ya maji wanaita mitunga ndobe, na hili nalo linaitwa tunga ndobe. Lakini kuna baadhi ya makabila mengine ya huku pwani huwa wanaita tindingala.
Tindingala.
Yani haya yanaposhamilia kwa wingi sana utakuta sehemu ameenea vizuri kabisa, ujue mvua ndo zinaaga.
Tindingala.
Tindingala likishachanua tu mvua zinaaga, yani hapo sasa mambo ya jua yanakuja. Kwa hiyo kwa wale wavuvi wako na kuvua samaki, huna pengine kitu cha kuwekea samaki, unakata pale. Ukipata samaki basi unamtunga huko, anakuja na kaa kweli, huwa linabaki hivi hivi, yani kwa kama ni moja ya nguzo fulani ya kuzuia samaki asitoke upande wa pili.
Asitoboke yani. Kwa hiyo inakuwa kama ina mgadi asitoke.
Ehe.
Tindingala hiyo.
Tindingala. Hii ndio 9 Disemba, hii inafahamika nalo.
Okay, mtazamaji zenu umeliona hili Tindingala. Tuachane mambo mengine haya kama ile wanasema si 9 Disemba, haya mambo wewe utayafahamu, lakini leo tulikuwa tunaizungumzia ile Tindingala ambayo liko karibu kabisa na mto Mkokozi. Tindingala ni ile ambayo wavuvi wanatumia kutunga samaki. Unakata ili cha, alafu unamtunga kwenye mashavu. Basi unaning'iniza mtoweo chako.
Sada. Wewe kweli unazurura sana mpaka umejua haya.
Umeona, mimi mwenyewe mwenga, kwa hiyo mtavijua vingi vya uhenga. Leo Tindingala mmeliona hili Tindingala. Umesema jina lingine inaitwaje?
Ili wengine wanaita tunga ndobe.
Tunga ndobe.
Wengine huita tindingala. Uhalisia wa jina ni tindingala. Lakini tunga ndobe ndo kwa sababu kama unavyoona liko karibu karibu ya mito. Hata bara juu linaota vizuri tu.
Mimi nadhani kutunga inafahamika. Kutunga ni kama kuchomeka hiyo. Japo ngine kuna kitu tunakitunga lakini tuachane nacho. Kuna kutunga ni ile kuchomeka. Kwa hiyo jamaa anamtunga ndobe, safari kwenda kulika. Bwana, tunarudi zetu juu wengani katika milima, tunapanda milima.